MCL Digital.
Kuna klipu ambayo inasambazwa sasa hivi ikielezea kwamba kuna sauti zinasikika kwamba kuna mawasiliano ambayo yanafanyika. Na kinachokuonyesha kwamba hizi klipu zinataka kuhusishwa na sisi ni kwa sababu hao walioenda wakaedit, wakazihariri, wameweka picha zetu pale na kuonyesha kwamba haya mazungumzo yanafanyika ni mazungumzo ya Komu na huyo mtu mwingine anayesikika huko, ambapo sidhani kama picha yake iko pale, na ndugu Kubenea nafikiri na picha ya nani mwingine iko pale, ya Selasini iko pale, ambaye anatajwa tu, lakini tena anatajwa mara moja, hakuna kitu kingine chochote. Kwa hiyo mimi nitaka niseme kwanza, huo uongo upuuzwe na hao watu waliotunga hicho kitu wapuuzwe. Sasa kama hawataki kupuuzwa, waje hadharani waseme ni mimi fulani bin fulani nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Kubenea na Mheshimiwa Komu mahali fulani, na tukazungumza hili na hili na hili mpaka mwisho, sio kuchomeka chomeka. Maana ukimsikiliza huyo mtu anasema nimeongea sana na Mheshimiwa Komu kwa kirefu, nimefanya hivi, anaendelea, nimefanya hivi na Mheshimiwa Komu, lakini waliongea nini? Tulikubaliana nini? Na mazungumzo yalikuwa labda ni mimi nilipiga simu au yeye ndo alipiga simu au tulikuwa kwenye mkutano, haieleweki. Sasa hayo mambo ya namna hiyo, na inaonekana kuna watu wamelikuza sana hilo jambo na kuona kwamba ni kitu ambacho ni kikubwa. Sasa mimi naomba kupitia kwenu watu walipuuze, na hasa wanachama wa Chadema walipuuze, kwa sababu haya yote ukiangalia katikati ya mistari utaona kwamba kuna picha inataka kujengwa kwamba kuna watu ambao wanafikiri wao ni mashujaa, ni wapiganaji, ni watu wanaokisaidia chama, na wako watu wengine ambao wanataka waeleweke kwamba ni wasaliti, ni watu ambao wanakitaka kukiandamana chama, wanataka kukifuzofisha chama, jambo ambalo sisi hatuwezi kukubali na sisi sio sehemu ya jambo hilo.
Nichukue nafasi hii kuwaomba TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano nchini, ifuatilie, ione na ni nani hasa aliyehusika kufanya hiyo kazi chafu. Na mimi mwenyewe binafsi nitaandika barua TCRA na kuattach ile klipu ili wafanye uchunguzi wa kujua ni mtu gani wa kwanza aliyehariri na aliyetuma katika mitandao ya kijamii. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwenye ile klipu headline inasema Mbowe must go. Ukiona hiyo ndio nia mbaya ambayo imekuwepo. Lakini mazungumzo yote ile klipu hakuna mahala popote hayo hata hiyo edit panapoonyesha kwamba hawa watu walikuwa wanapanga mpango wa kumuondoa Mbowe au kumwekea mgombea. Lakini ukweli ni kwamba chama chetu kama alivyosema Mheshimiwa Komu ni cha demokrasia, na tunapenda sana kuwe na ushindani wa kutosha kwa kila nafasi. Leo tunaenda kwenye uchaguzi wa kanda ya Pwani. Nafasi ya makamu mwenyekiti imegombewa na zaidi ya watu watano. Tunatarajia karibu watu watano. Tunatarajia kwamba na uchaguzi kwa kila nafasi ndani ya chama chetu angalau watu strong watatu wanne watajitokeza wagombee ili ushindani tuweze kufanya ushindani. Watu wasifanye kwamba watu fulani wakijitokeza kugombea nafasi fulani ya uongozi ni uhaini au ni usaliti kwenye chama. Sio kweli. Katiba yetu inaruhusu uchaguzi na ndio maana tunakwenda kufanya uchaguzi. Hii kwa maoni yangu imelenga kutaka kumharibia mtu kama Selasini anayegombea uwenyekiti wa kanda ya kaskazini ambapo anagombea na Mheshimiwa Lema. Kwa hiyo ukiona ni vitu vya kutengeneza tengeneza kwa ajili ya kwa sababu ya kampeni za uchaguzi wetu wa ndani. Kwa hiyo mimi binafsi labda niseme tu kwamba tuko kwenye uchaguzi na ni haki ya kila mtu kuwa na mgombea wake anayemuunga mkono. Lakini finally atakayeshinda ni wetu sote, na ndizo chaguzi zote zinapokuwa.
Subscribe MCL Digital.